Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya ametoa msaada wa chakula cha sikukuu za Christmas na mwaka mpya kwenye kituo cha kulea watoto yatima kilichoko Iwambi jijini Mbeya kinachomilikiwa na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT kama sehemu ya upendo na faraja yake kwao. Akikabidhi msaada huo, mkuu wa wilaya ya Chunya Mayeka Simon Mayeka kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mbeya ameiomba jamii kujifunza kwa Mheshimiwa Rais katika jambo hili ambalo amelitenda. Msaada wa vitu vilivyotolewa ni pamoja na mbuzi wawili, mchele, maharage na mafuta ya kupikia. Mimi ni Castus Busolo na hii ni Site TV na Site Digital Media.
Labda nitumie fursa hii kama kiongozi kuwaomba wananchi wa Chunya, lakini wa mkoa wa Mbeya kwa ujumla. Tunapofanya hiki alichokifanya Mheshimiwa Rais ni kitu ambacho tunaweza tukakifanya hata sisi wengine. Tutembelee vituo hivi tuweze kuwasaidia, wana mahitaji mengi. Tunapokuwa tunasherehekea kwenye familia zetu, tutambue kabisa kuna watu wanahitaji, wana mahitaji maalum, wanahitaji upendo, wanahitaji huduma ambazo tunazitoa kwenye jamii zetu. Kwa hiyo wanahitaji vyakula, wanahitaji vinywaji, wanahitaji mavazi, sare za shule. Niwaombe sana wakazi na wananchi wa mkoa wa Mbeya. Tunajua tuna vituo vingi, sisemi kituo hiki tu, mnaweza mkaenda kwenye vituo chochote unachoona kiko karibu, lakini tutambue tu kabisa watoto hawa ukifika ndio unaweza ukajua wana mahitaji gani. Tuwe na mazoea ya kuwatembelea na kujua mahitaji yao. Sisemi tuwape ziada, lakini tunajua kwenye familia zetu kuna vitu vingine hatuvihitaji, lakini wao wanaweza kuwa wanavihitaji. Tukiwatembelea tunaweza tukaona uhitaji wa vitu hivyo na tukawaletea.
Rais Dr. Mama Samia Suluhu Hassan umeweka alama ya tofauti kwenye kituo chetu na haitasahaulika kwetu na kwa watoto na kwa watumishi pia. Na tumepata furaha na kuona tumeheshimiwa sana kwamba ni kituo pekee katika mkoa mzima huu wa Mbeya wenye vituo vingi, kituo chetu kuchaguliwa. Kweli tumejisikia kuheshimiwa na tumepata nguvu jinsi ambavyo tumeuona na tumeusikia sauti ya serikali ikisema juu ya kuunga juhudi kazi tunaoifanya kwa kituo. Ninaona jinsi ambavyo mwakani tutakuwa tunakimbia kimbia nyingi kufanya mambo makubwa zaidi ili watoto wengi zaidi ambao wamekosa fursa ya kulelewa, kupata matibabu, kupata chakula, kupata watu wa kuwaweka kwenye njia, tuweze kuwasaidia. Tunakupongeza Mheshimiwa Rais, tunakushukuru na tunakukaribisha. Mungu akikupa tena ratiba ya kupita Mbeya, tukushike angalau mkono pia hapa kituoni kwa hili ulilofanya kwetu.
Majina ninaitwa Dorcas Paulo Mwambwalo. Tuna Mheshimiwa Rais, tunatoa shukrani za dhati kwako na kwa wengine. Tunasema asante kwa zawadi ulizotoa, pale ulipotoa pakazidi kuongezeka maradufu. Na sisi watoto na walezi wetu tutakuwa tunakuombea na tunakupongeza sana kwa zawadi ulizotuletea. Asante.